Kuanzia mstari wa 16.
Ngoja nisimame.
Labda tusome kwa pamoja. Inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hili fungu nimejaribu kutafakari tangu jana,
Sauti ndogo.
na nimependa nilipe kichwa, ndio fungu letu kiongozi. Nimependa nilipe kichwa kinachosema matendo yetu yamtukuze Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo yetu yamtukuze Bwana, ndio nimependa tuweze kuwa na kichwa hicho, matendo yetu yamtukuze nani?
Bwana.
Sasa wewe jiulize, maana tukizungumza juu ya matendo yetu tunazungumza juu ya tabia, tunazungumza juu ya tabia. Jana jioni niliwapatia mguso fulani, nikawaambia tabia zetu nyingi zimejengwa na historia ya maisha yetu. Hivi tunaelewana vizuri?
Yes.
Leo jinsi unavyokula, unavyovaa, unavyoongea, tunaweza kufuatilia historia, tunaweza kujua umeipata wapi hiyo tabia yako. Na wanasayansi ya jamii wanasema ya kwamba tabia ya mwanadamu kimsingi inatokana na wazazi. Inatokana na nani?
Yes.
Na wazazi. Yaani baada ya anguko na baada ya Mungu kuanzisha taasisi ya ndoa, tabia ya mwanadamu inatokana na wazazi. Ingawa muasisi wa tabia kwa maana ya matendo yetu ni Mungu mwenyewe. Mungu alipotuumba akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wa sura yetu. Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 alimaanisha tabia. Kwa hiyo hizi tabia zetu ndio zinazaa yale matendo tunayoyatenda kila siku, tunavyohusiana, tunavyoongea. Kwa mfano watoto wazazi wakiwa wajawazito wengi huwa mnaambiwa kuna vitu msitumie, si mnafahamu eh?
Mm.
Eh? Si ni kweli?
Yes.
Kuna vitu msitumie. Kwa mfano kama ulikuwa unakunywa pombe, unashauriwa kabisa uache kunywa pombe. Kama una hasira hasira, inabidi upunguze hasira. Na in fact mimi pia nimefanyia research, hata ukiwa mjamzito kama unakaa, kwa mfano unakuja kanisani jana niliwaambia, alafu unakaa kule nje, unajua yule mtoto naye atakapozaliwa atakaa nje, atakuwa akikaa nje. Kwa hiyo kuna tabia haswa hizi tunazitoa kwa wazazi ndio wanajenga tabia ya kwanza, haswa mama, hasa mama. Wale wa nchi zilizoendelea huwa kila siku wanawasomea watoto wao wale wadogo vitabu vya hadithi mbalimbali. Na siku hizi hata katika kanisa letu pia tunafanya hivyo. Siku hizi kuna lesoni mpaka za watoto wajawazito, wa mama wajawazito. Kwa hiyo ukiwa makini katika malezi, unatakiwa uanze kumsomea mtoto wako tangu akiwa wapi? Tumboni. Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye kule Kenya Baraka. Nilipofika pale, yeye na mke wake walikuwa wanaimba sana. Yaani wanaimba vizuri sana. Sana. Wakaoana hapo, wakafunga ndoa. Walipoenda huko, Mungu akawajalia wakapata mtoto. Yule mtoto nataka niwaambie, mpaka leo huyo mtoto naye anaimba nyimbo kama wazazi wake, na mtoto anahubiri kama wazazi wake. Kwa hiyo kumbe haya mambo tunayoyaona leo yana original yake kutoka kwa wazazi. Leo ukiona mtu hahusiani vizuri hata na washiriki wenzake hapa kanisani, hasalimii, hatoi zaka na sadaka, Yaani ashiriki chochote, hata yeye siku zote tu utakuta tu ni kuongea tu habari za watu negatively, yani kwa njia hasi. Jua kuna mahali amejifunza. Kuna kijana mmoja ni binti, nilimfanyia pia mambo ya mashauri kidogo. Alikuwa na hasira sana, ukimchokoza hivi mkakorofishana, hata mkiwa darasani, anaweza akatoroka hata darasani, akatoroka kabisa darasani na akaondoka, akaenda huko anapojua. Mnaweza mkakuta hata hospitali za vichaa. Lakini nilipofuatilia historia, kumbe alirithi ile tabia toka ukoo mpaka ukoo, wana hasira kama rafiki zangu wa kule nawatania tu. Sasa anasema haya matendo yetu yamtangaze nani? Yamtangaze Mungu. Kwa mara nyingine unaweza hata ukasema tabia zetu zimtangaze nani? Zimtangaze Mungu. Zimtangaze Mungu. Nilikuwa kama wiki tatu mbili zilizopita, nilikuwa mahali fulani, kwa tuna mjadala na marafiki fulani, alafu mmoja akasema, mimi nikaambia huyu atakusaidia, ni mshiriki wetu, atakusaidia, ni rafiki yetu, utaweza kuelewa mambo ya kanisa. Akasema huyu mimi hapana. Huyu mimi namjua, hawezi nisaidia chochote, mimi najua maisha yake. Mimi najua maisha yake yani. Kwa hiyo mimi labda wewe ndio mnaweza msaidie, nitachukua namba zenu za simu. Lakini huyu hapa huyu mimi hawezi kufanya nini? Hawezi nisaidia. Kumbe yeye alishajua tabia za ndani za huyo tabia, mienendo yetu, tunavyohusiana pale nyumbani. Kwa mfano kama wewe ni mfugaji, unafuga nini? Tunajua kabisa kama Mwadventista kuna aina ya wanyama ama ndege ambao, kuku si ni aina ya ndege, hata bata si ni aina ya ndege, hauruhusi kuvifuga, lakini tunakuta na bata hapo na wewe unakula kama wa mataifa, alafu siku unasimama unasema msile bata, si ni kweli? Natolea mfano. Haya, unakuta na yeye labda unakula nguruwe. Siku nyingine unasimama unasema tusile wapi? Tusile nguruwe. Unakuta kwa siri unakunywa pombe. Siku nyingine unasimama unasema tusinywe pombe. Wanakuta tu ukiwa uko kwenye shughuli zako, labda hata biashara zako, uanzi na Bwana, unaanza na mambo yako wewe mwenyewe. Jamani, kumbukeni ni juma la uamsho na nini na matengenezo. Kwenye nyumba yako, yani wanajua watu wako, wanajua tangu ulipoanzisha msingi wa nyumba haukuanza na Bwana, kuna vitu umefukia huko. Kwenye biashara kuna vitu umefukia huko, havihusiani na Mungu, vya ushirikina labda. Yaani wanafahamu haujaita mchungaji wala mzee kuweka wakfu. Jana baada ya somo hapa, kuna dada mmoja aliuliza maswali hivi, si hata mimi mwenyewe naweza kuomba tu, sio lazima niite wazee? Nikamwambia sawa, hata mimi naomba, lakini muhimu inaposemwa kuweka wakfu ukaita wazee. Bwana asifiwe sana. Wakaweka wakfu nyumba yako, wakaweka wakfu magari yako, wakaweka wakfu kila kitu unachokinunua kinatengwa maalum kwa huduma maalum na biashara zako. Hata ukinunua kiwanja, ita wazee wakiweke wakfu kiwanja. Bwana asifiwe. Lakini sasa wakakuona wewe, baada ya kuita wazee ama mchungaji, kuna watu unawaita. Nikisema kuna watu unawaita, si mmenielewa vizuri?
Ndio.
Tofauti kabisa na mwenendo wako wa Kikristo, tofauti kabisa na vile ambavyo unapaswa kuwa.
Sasa kuna haya mahusiano. Mahusiano yako na jirani zako yakoje? Tabia yako unahusiana nao vipi? Niliwafundisha mambo mangapi? Manne. Kuna afya ya akili hapa, kuna afya ya mwili, kuna afya ya kiroho, alafu kuna afya ya kijamii. Hii inahusu mahusiano yetu na jamii. Hebu mshike jirani yako mkono. Inahusu mahusiano yako na jamii. Unahusiana nao vipi? Mara ngapi unasalimiana nao? Mara ngapi unasalimiana nao? Unajua Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2 inasema sisi ni barua. Yaani wewe hapo ni barua. Barua ambayo watu wanaisoma. Mimi wananifahamu. Yaani nimegundua kumbe Waadventista wanafahamika na wasio Waadventista vizuri sana. Yaani vizuri sana. Usio ukasema kwamba nikiwa mahali hawatonifahamu. Wanakufahamu. Maana wewe ni barua. Tena wewe umekuwa tamasha. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 9. Wewe ni tamasha. Umewekwa kuwa tamasha. Yaani watu wanakufahamu vizuri. Wanafahamu biashara zako unazofanya. Wanafahamu kipato chako. Wanafahamu unavyohusiana na jamii, majirani. Sio huko tu, hata hapa kanisani unavyohusiana na wenzako. Na niliwaambia ni muhimu kuyatengeneza mahusiano ya kanisa. Jana niliwaambia sana kwa ukali. Tengenezeni mahusiano yenu yao mazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama ninyi hamtokuwa na mahusiano mazuri hapa, hata kule nyumbani, maana yake ni kwamba kule nyumbani mahusiano hayako mazuri. Kama nyumbani hauombi, na jana niliwakagua hapa wengine mpaka kiongozi wa kanisa hana kesha la asubuhi. Hii ni Januari. Kwa huduma. Januari mzee wako hana kesha la asubuhi. Unategemea nini? Kesha la asubuhi huna. Na ni shilingi 10,000, ni shilingi 10,000 nadhani. 10,000 tu. Not more than 10,000. Kiongozi wa kanisa. Biblia wengine hamna. Sasa unategemea nini? Maanake hii ni ishara kwamba hata kule nyumbani maombi hayafanyiki. Na ngoja niwaambie, kanisa la kweli kabisa halianzii hapa. Hii ni fellowship. Narudia tena, hii ni fellowship. Tunakuza uhusiano wa kikanisa, lakini kanisa tangu enzi liko nyumbani. Kanisa liko wapi?
Nyumbani.
Kanisa liko wapi?
Nyumbani.
Kanisa liko wapi?
Nyumbani.
Kanisa la kweli liko nyumbani. Kile unachokitenda nyumbani ndicho tutakiona hapa. Kama kweli wewe ni mtu wa maombi kule nyumbani, ili kanisa litakuwa la maombi. Kama kule nyumbani unafanya uinjilisti vizuri, unahusiana vizuri na jamii, hapa pia utahusiana na watu hapa vizuri. Kama hufanyi hivyo, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Mimi hivi karibuni niliamua kuhusiana na ndugu zangu wote. Niliwaambia mimi nilikuwa Muislamu, si ni kweli? Mimi nilikuwa Muislamu. Lakini nimesema dini, tena nimeomba Mungu kabisa. Ninaomba dini isinitenganishe na ndugu zangu. Kitu ambacho nataka initenganishe nao tu ni mambo ambayo hayahusiani na dini yangu. Lakini mambo ambayo yana uhusiano kati yangu mimi na wao kifamilia, lazima niyashiriki na lazima niwe pamoja nao. Hata kama wao ni Waislamu, mimi ni Mkristo. Na nimelianza hilo, nimeamua kabisa nawasiliana nao, kama ni kuwapigia simu, kama ni kuwatumia message, hata wajue niko wapi. Sasa kwa njia hiyo Wanasema huyu mtu yuko pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Lakini kama una mahusiano na wao au shiriki huduma, hata kwa mfano kuna misiba huendi, mtu mgonjwa usaidii chochote, kuna msiba kwa jirani yako ama kuna jambo fulani hauendi, unadhani wale majirani wanakusemaje? Wanakutangazaje? Watasema huyu jamaa huyu ana Ukristo wa maneno, lakini matendo ni sifuri, ni sifuri, ni sifuri, ni sifuri. Kwa hiyo fungu letu ili kiongozi anaposema tuwe nuru, nuru yetu iangaze, tabia zetu, mienendo yetu imtangaze Yesu. Sasa mimi sijajua wewe kama Mkristo, samahani leo naona nakohoa sana, sijui vumbi limetokea wapi. Wewe kama Mkristo, kama haumtangazi Bwana kwa njia ya matendo mema, tambua ya kwamba unamdhalilisha Kristo huko ulipo. Unamdhalilisha nani? Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba ile Yohana 5:15 mstari wa kwanza mpaka wa 8, haujaamua kukaa ndani ya Kristo, haujaamua bado, haujaamua. Kama ukiamua kukaa ndani ya Kristo leo, nataka nikwambie utazaa matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Utazaa matunda. Watu watasema tu, yani tunatakiwa tuwe tunasema najifunza ujumbe wa haki kwa imani. Tunatakiwa tuwe na imani inayotenda, inayofanya kazi. Watu ni wagonjwa, nenda kawaone. Wana changamoto za kijamii, nenda wasaidie. Kama leo kwa mfano, mmesikia wiki iliyopita kule Marekani, kule Los Angeles tu na California, si mnasikia kuna nyumba zinachomeka na moto. Lakini kanisa limejihusisha na lenyewe, limeamua kupeleka huduma kwa jamii, kuifikia jamii kupitia ADRA. Sasa fikiria kama kanisa lisingejihusisha hapo, lingeitwaje hilo kanisa? Hakuna Ukristo hapo. Utasema unahubiri Njoni kwa Yesu, three angel message, alafu kule watu wanapata shida, uendi kuwasaidia. Imani yako itakuwa imekufa. Hubiri, lakini saidia watu, jihusishe na jamii, ishi ule Ukristo. Ndicho kitu ambacho najifunza hapa. Lazima matunda yaonekane ya kwamba wewe umekaa ndani ya nani? Ya Yesu. Hata kuomba kwako kutajibiwa, yaani kutajibiwa. Kama sio mtu wa maombi, yani kama una matendo maovu, maana yake ni kwamba Isaya 59 ile aya ya kwanza mpaka 3 inatimia kwako. Hakuna ombi lako litakalojibiwa. Mimi nawaambia ukweli. Mimi binafsi nimeanza kumfahamu Mungu tangu nilipozaliwa. Tangu nikiwa Muislamu nampenda Mungu wangu. Na nilipokuwa Mkristo ndo nimezidi zaidi kumpenda Mungu. Lakini ninachukia kuona kwa mfano mwanadamu yoyote kumuumiza mwanadamu mwenzake. Ninachukia kuona mwanadamu yoyote ana mahusiano mabaya na mwanadamu mwenzake. Jambo hilo linanikera sana. Sasa nasema nitakuwa na faida gani? Mimi nimekuwa Mkristo alafu sina mahusiano mazuri na jamii inayonizunguka. Ukristo wangu sasa na sifuri. Sasa na sifuri. Matendo yangu hayamtangazi Bwana. Tabia yangu haimtangazi Bwana. Niliwaambia kukaa ndani ya Kristo mwanzoni ni kwanza kuwa na imani na Kristo, lakini mbili, kuyaishi yale ambayo Kristo anatufundisha na kuyakataa yale ambayo Kristo ametukataza.
Sasa kuna kisa hapa, si kwa ni mchungaji anasema leo inabidi tukamtembelee mshiriki mwenzetu fulani mahali fulani. Nataka nimalizie na hichi kisa. Sasa ikatokea tumo akasema huyo mshiriki huyo tuna taarifa zake, haongei na watu kuanzia kanisani na mpaka na majirani zake, hali ni mbaya. Mpaka na majirani hali ni nini?
Mbaya.
Ni mbaya. Sisi hatuwezi kwenda huko, tutajidhalilisha tu. Imagine we mchungaji unaambiwa hivyo na mpaka hata na majirani wanamshuhudia hivyo, utaenda eh? Lakini inabidi uende kwenda kumsaidia yeye binafsi, maana ukisema uende kwa majirani ukawaambia habari majirani zake, watakwambia nadhani nenda kwanza kaanze na mtu wako. Si ni kweli jamani? Unawezaje kuitoa boriti yako na kati ya mwingine na kati ya kwako hujafanya hujaitoa? Niliwaambia marafiki fulani, ukiona watu wana tabia za figisu, ukabila, fitina, uzinifu na zingine, alafu hapo hapo anashika Biblia na anasoma, si ni kweli? Mwongozo wa kanisa anasoma na kesha na anaomba, lakini bado tabia yake ni tofauti na kile anachokisoma ama kujifunza na kuomba. Huyu mtu ni sawa na lecturer wa chuo kikuu cha Nairobi ama Dar es Salaam anayefundisha religion. Nikisema religion maana anafundisha dini. Anafundisha dini kama academic. Lakini ile dini anaifundisha haibadilishi, ila anapeleka tu kwa wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu hajaruhusu hata Roho Mtakatifu amtawale yeye, amuongoze yeye na ambadilishe. Na wengi wetu tuko hivyo. Tunasoma kweli kesha la asubuhi, tunasoma mwongozo, tunasoma Biblia kwa mpango, lakini hatujaruhusu Roho Mtakatifu, si nikisema kuzitransform, kuzibadilisha tabia zetu, na hatujaruhusu Roho Mtakatifu atuongoze. Tunaongozwa na ubinafsi, tunaongozwa na vile tunataka si wenyewe, na in fact hatutaki Biblia itubadilishe. Jioni ya leo ninapoenda kumaliza somo hili, nataka niwaambie nyinyi washiriki ya kwamba hakuna kanisa ambalo limepewa utajiri wa Injili kama kanisa la Waadventista wa Sabato. Ningesikia amina kubwa. Hili ndilo kanisa ambalo Bwana amelipa nuru yote. Hii nuru ambayo mmepewa, tumepewa, tusiichezee. Narudia tena, tusiichezee.
Amina.
Na mimi nimekaa kwenye hili kanisa zaidi ya miaka 20. Nataka niwaambie hakuna kanisa lenye nuru ya kweli zaidi ya hili. Biblia na roho ya unabii, vyote vilivyotajwa katika Biblia vinatimia. Na hata hili limetokea juzi, ndio jana nilikuwa na tafakari usiku kwenye maombi, nikasema hili kwa kweli ni kanisa la Mungu. Kwa kweli hili ni kanisa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kile Biblia ilichokisema na roho ya unabii kupitia Ellen G. White ilichokisema vinatimia leo. Hivi kama mtu ametabiri mwaka 1900 na ngapi? Si karibu na ngapi? Na mbili, si na ngapi? Si na ngapi? Yale yaliyotabiriwa leo yanatokea katika miji ile ile mikubwa. Uone hili ni kanisa la Mungu. Kwa nini usiangaze hii nuru kwa watu wengine? Kwa nini ucheze na hii nuru? Usicheze na hii nuru. Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, itangazeni hii nuru.
Amen.
Kupitia maisha yenu binafsi. Nataka niwaambie jioni ya leo, hubiri kubwa utakalolihubiri, kubwa kuliko yote yote.
Ni maisha yako wewe hapa. Unaishije kule na jamii? Unaishije hapa kanisani na jamii? Kule kwenye nyumba yako kukoje? Kuna maombi ya asubuhi, jioni. Yeye mnasema mnaumwa kila siku, lakini moto wa maombi unawaka kule nyumbani. Nimewambia kanisa liko nyumbani. Mnanielewa vizuri? Mtu mmoja alisema mimi mbona mambo yangu hayaendi vizuri? Akasema naenda kwa waganga. Mmoja akamwambia wala huko unajisumbua bure, utaumia zaidi. Wewe ndio mchawi wewe mwenyewe wa maisha yako. Kwa nini hautoi zaka na sadaka kwa waaminifu? Unaishi maisha ya dhambi, unategemea baraka kutoka kwa nani? Mungu atakujibu maombi mtu kama wewe? Hawezi jibu. Mungu hawezi jibu maombi ya watu ambao hawamwakilishi vizuri. Na ndio msingi wa siku hizi 10 za maombi. Mungu hawezi jibu maombi ya watu ambao wanaendelea kutenda dhambi. Lakini kuna ombi ambalo Mungu analisikia. Kuna wimbo unasema hivi, namalizia kusema hivi: hakuna ombi la mtu mwenye dhambi ambalo Bwana hatolisikia, na hata hakuna dhambi iliyo kubwa sana ambayo Bwana hatoisamehe. Ushaisikia wimbo? Ushaikusikia wimbo? Huo wimbo naupenda sana. Fanya toba ya kweli. Matendo ya Mitume sura ya 38 anasema tubuni mpate kubatizwa, mpate ondoleo la dhambi, mkabatizwe kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tubu dhambi zako, ungama dhambi, usifiche fiche, haitakusaidia. Nifiche mimi lakini usimfiche Yesu. Yesu anakufahamu wewe. Yaani Yesu anakufahamu. Yesu anakufahamu.
Amen.
Na anaweza kufanya chochote kwako wakati wowote kwa sekunde moja. Kuna rafiki yangu mmoja ameandika kwenye peji yake, anasema hivi, hii ni nini? Mungu anatuhukumu, anafanya nini? Nikamjibu nikaambia kwenye peji yangu ya Facebook, nikaambia neema ya Mungu haikufanyi uishi unavyotaka wewe, na neema ya Mungu haikufanyi umtukane Mungu. Mungu anaweza kufanya chochote. Si hata hao huko California, si Los Angeles, ndio kwenye hilo Hollywood yenye matendo maovu yote ya dunia hii. Siku moja tu kabla hilo tukio walimtukana Mungu. Haikuisha siku, ndio haya yametokea leo. Mungu anaweza kufanya chochote kwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaweza kuharibu ulimwengu hata sekunde zisiishi. Jioni hii nataka nikuite kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nataka usalimishe maisha yako kwa Yesu. Kama kuna kitu ambacho hakimtangazi Bwana katika maisha yako, ninakusihi ukiache. Mimi nakwambia kiache. Bwana asifiwe sana. Kiache. Maana hakina nuru, ni giza. Kiache. Mtangaze Yesu kupitia maisha yako binafsi, kula kwako, kuvaa kwako, kuongea kwako, mahusiano yako na jamii yawe mazuri, watu wamuone Kristo kupitia kwako. Bwana asifiwe sana. Majirani wamepatwa na changamoto za kijamii, wewe uwe wa kwanza kuonekana pale.
Amen.
Uwe wa kwanza. Dini ya Yesu ni dini ya kuhusiana na jamii. Kuna wagonjwa, nenda hospitali kawaone. Bwana asifiwe sana. Kuna misiba imetokea, nenda. Kuna wahitaji, mayatima hawana watu wa kuwasomesha, nenda kawasomeshe. Bwana asifiwe sana. Usubiri kupigiwa kelele. Watu wameunguliwa na nyumba, wamepata shida, wewe uwe wa kwanza kutokea katika matukio hayo. Ndio unahusiana vizuri na jamii. Lakini wakisema huyu linalotokea yeye amejifungia ndani, anaenda kanisani, umemtangaza Yesu hapo? Hamna kitu. Jioni ya leo nataka niwaombee. Tusimame tuweze kuomba. Tusimame tuweze kuomba. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru sana katika jioni ya leo.
Asante kwa neema yako na asante kwa baraka zako. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa sababu umetuweka katika dunia hii, tabia zetu ziweze kutangaza wewe, tuwe nuru kwa ulimwengu. Bwana, nakusihi na kuomba Bwana, ubariki watoto wako hawa katika eneo hili la Msigani. Bwana, kama kulikuwa na mambo ambayo hayakutangazi wewe, naomba uweze kuyaondoa na uyakemee katika jina la Yesu, na uwasaidie watoto wako hawa Bwana waweze kuwa nuru katika eneo hili kupitia maisha yao, wakutangaze wewe katika utukufu wa jina lako. Na Yesu, hapo utakapokuja Bwana, na hawa pia wawepo. Na zaidi Bwana, tunaomba wiki hii katika siku hizi 10 za maombi, leo tunaanza tena siku nyingine 5 zilizobaki za maombi Bwana, ili kukamilisha siku 10. Ninakusihi gusa mioyo ya watoto wako katika eneo hili lote Bwana, tuje tukulilie wewe kwa pamoja, na utukufu wako uendelee kuonekana. Jioni hii ninaomba Bwana waponye magonjwa yao, kemea roho chafu ziwatoke Bwana, wabariki shughuli zao za kibiashara na wanafunzi wanakwenda shuleni Bwana, kawe pamoja nao na ukawalinde na kuwatunza Bwana. Tunapoondoka sasa, naomba uweze kwenda pamoja nasi na utulishe tena kesho katika siku nyingine ya 6 ya maombi haya, na utukufu wako ukaendelee kuonekana katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Yaani Bwana awabariki sana.
Amen.
Nimefurahi bado mnakuja vizuri tu. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki sana.